Nilikuwa nasikia huu mfumo na nikaamua kudownload hii application kwenye simu yangu.
Barabara ambayo iliyobakia, ambapo hata walimu wetu hapa wanakuja hapa wanapata tabu sana.
Siku ya kipindi cha mvua ilikuwa barabara yetu ijaa tope, maji hayapitiki.
Yaani maendeleo yanamfikia mtu mmoja mmoja, na hichi ndo tuliokuwa tunakitaka. Manake hapa tunasema tuko kama mfano Dubai.
Na tunasema kwamba mfumo huu wa Sema na Rais uendelee.
Jitihada zilizofanyika ni kubwa sana. Serikali imetumia fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba inafikisha huduma hizo kwa jamii.
Asalamu alaikum, karibu katika kipindi cha Sema na Rais, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi, na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilisha na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya miundombinu ya barabara na mitaro ya upitishaji maji machafu katika maeneo ya Chukwani Buyu, Ndijani na Mfenesini.
Jamii itakumbuka kidogo huko nyuma zilipita TikTok nyingi, Facebook, picha zetu, video kwamba tuliingiliwa na maji baada ya ujenzi wa njia kutoka kwa Nyanya hadi Mkokotoni. Tulichukua juhudi kubwa sana kupita mawizarani, kila sehemu ambayo tulihisi itatusaidia. Tulifanya hivyo, lakini hatimaye juhudi zetu ziligonga mwamba. Kwa bahati nzuri, rais wetu mpendwa alianzisha huu mfumo. Kwa bahati nzuri, mara tu baada ya kutokezea msamaria mwema kutuunganisha na mtendaji mmoja wa mfumo huu, tulipigia simu tukapanga naye na akaja, tukafanikisha, akachukua picha la eneo letu na akatushauri tuandike lalamiko letu na kulituma katika mfumo. Lilifuatiliwa na hatimaye tatizo letu hili likatatuka. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kupitia mfumo huu wa Sema na Rais kwamba project yetu hii imetusaidia sana kwa kiwango kikubwa sana, kimechukua mtiririko wa maji kupeleka sehemu ambayo inatakiwa.
Nyumba yangu iliingia maji mpaka ikabidi nihame, lakini kwa juhudi zake na utaratibu wake kutoa fursa ya kusema na rais, yeye mwenyewe rais akatoa fursa ya amri, maana ile ilikuwa amri. Nakumbuka kama leo, ilikuwa siku ya Jumamosi, siku ya Alhamisi akamwita katibu mkuu wa mawasiliano, sijui huyu au nani, akamwambia nataka kwa muda siku 3 jambo hili lianze. Na kweli lilianza. Jumamosi waliendelea kuja kuchimba, walianza kuchimba mtaro ili kutuondolea dhiki tu na maafa ya hapa eneo letu.
Ile kazia ya mvua ilikuwa inajaa maji mpaka kwenye maduka yetu yameharibika, yameathirika. Mashine zetu tulikuwa tunaziba mipira na kuziba gesi na kutia chaji betri, zote zimeangamia. Mtaji umetushinda tena.
Changamoto nyingi zimetokezea za hapa na pale, magari kukosa pa kupita, lakini baada ya kumalizika kwa mtaro huu kwamba mambo yamekaa vizuri tu.
Mheshimiwa Rais namshukuru sana kwa sababu napata kulala kwangu bila wasiwasi wowote wa mvua, hata zije mvua za aina gani.
Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na barabara ya Mseweni. Tulikuwa hatuna barabara, tulikuwa tunapata tabu kiasi ambacho ilikuwa ni shida. Hata mtu kufika kwenu ilikuwa ni shida. Kwa hiyo huu mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, nilituma lalamiko langu na kwa bahati nzuri lilisikilizwa. Mwaka jana barabara ilianza kujengwa vizuri na mwisho wa siku tayari barabara inatumiwa vizuri na watu mbalimbali, na kwa kweli tumefaidika sana na hii barabara, tunashukuru sana. Changamoto ilikuwa tunapanda bodaboda. Bodaboda anataka 2000. Umeona eh? 2000 kwa kukuleta tu na 2000 wakati wa kurudi. Kwa hiyo 2000 pengine ufikishwe mpaka Tunguu pale raundi, halafu uchukue gari nyingine ya kwenda mjini. Kwa hiyo unajikuta kwa siku unatumia nauli 5000, 6000. Lakini baada ya kuja barabara sasa hivi tuseme kuna ruti moja ya gari ya Ndijani ipo Ndijani Tunguu, unajikuta unatumia nauli kama 2000. Kwa hiyo unaona faida yake hiyo eh?
Hii ilikuwa ina mashimo mengi, yani haipitiki, ilikuwa iko chafu mno, haiendeki hasa hata kwa usafiri wa miguu. Basi hii njia ilikuwa ufanye mashaka upate kazi, lakini sasa hivi alhamdulillah, kupitia Mheshimiwa Rais sihaba kwa sasa hivi tumepata alhamdulillah.
Siku ya kipindi cha mvua ilikuwa barabara yetu ijaa tope, maji hayapitiki. Ukivaa nguo sare yetu nyeupe na soksi ni sasa ulovaa dongo na dongo letu la Ndijani lilivyokuwa, unakuja skuli ilikuwa yani kama unatoka kondeni yani. Baada ya kujenga barabara najisikia furaha, yani ukatoka kwenu kipindi cha mvua ukapata barabara lami, unatoka kama ulivyotoka kwenu na kuja kunakuwa msafi kabisa. Tunamshukuru Rais wetu Hussein Ali Mwinyi kwa kuletea barabara hii yetu si ya kupitia Ndijani.
Kwa sasa hivi alhamdulillah barabara ishajengwa, si haba, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi shida yetu kama sisi, na mimi hapa hali yangu mjamzito, kwa hiyo tunaomba barabara tushajengewa, tuletewe gari. Kwetu gari shida hapa, nawezekana nitoke hapa mpaka nende zangu kwa bodi huko nichukue bodaboda, nikodi bodaboda hapo 2000 nitoe, nifukuzie kliniki hospitali nende. Usije ukasema na mwana tumbo la uchungu usiku hapa la kuzaa, gari tabu hakuna. Kama huna namba za gari za watu za wapaka wapigie simu tulete tukodi gari. Naweza kufika Mnazi Mmoja nikaambiwa nitoe shilingi 40,000 nitatoa, ndo nina shida. Lakini kwa sababu alhamdulillah tunashukuru barabara tushajengewa, tuletewe na gari. Kwetu gari tunapata shida sana.
Barabara yetu ya Buyu tulikuwa tuna changamoto ya muda mrefu sana, lakini kupitia mfumo wa Sema na Rais tulijaribu kutuma message zetu, maoni yetu, tunajibiwa kwa wakati na kama mnavyoona suala limekamilika uzuri sana. Kama sasa hivi unavyoona barabara ni nzuri, hakuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi na ujenzi unaendelea vizuri. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia hili suala, na tunaona maendeleo yanavyofanyika, acha sehemu ya Buyu mpaka sehemu nyingine. Maanake zamani unakuta changamoto ni nyingi za mashimo. Maanake kama mfano, kama mimi binafsi nilikuwa mashimo yote ya Unguja nimeyahifadhi kwenye kichwa, najua nikiendesha chombo kuna shimo hapa, kuna shimo hapa, lakini sasa hivi tunateleza tu alhamdulillah. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunampa big up na aendelee. Kweli kuna watu wana mahaters tunaita, wanajaribu kumrudisha nyuma na nini, lakini tunaona maendeleo. Yaani maendeleo yanamfikia mtu mmoja mmoja, na hichi ndo tuliokuwa tunakitaka. Manake hapa tunasema tuko kama mfano Dubai, mfano Dubai ndogo, manake kutokana na mazingira ya nchi inavyojengwa. Manake sijapata kuona katika kipindi chote cha utawala uliopita na nini kama ujenzi unavyoendelea kama hivi. Manake utakuta maendeleo ni mingi yanakuja kwa wakati, kuna ujenzi unafanyika Mingi tu kama viwanja vya mipira, mabarabara kwa wakati mmoja. Ni kitu cha kushukuru kusema la ukweli. Manake tumefurahi wananchi, na kama hali unavyoiona huku kwetu, zamani ilikuwa hakupitiki huku. Ukitaka kuja huku tuseme unatoka hapo mwisho wa barabara mpaka huku labda unaweza ukatumia dakika 15, lakini sasa hivi ndani ya dakika 5 6 ushafika. Kwa hiyo tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Endelea na mwendo huo huo, spidi hiyo hiyo, kila kitu kinaenda vizuri. Tunashukuru wananchi wako, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akupe nguvu. Tunajua uongozi ni kazi ngumu, lakini wewe umeteuliwa na Mwenyezi Mungu, endelea kutuongoza na tunashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin. Asante sana.
Tunamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo haya ya barabara, kwa sababu ni kipindi kirefu ilikuwa tunapata shida, tunachukua muda, ni kipande kifupi, lakini ilikuwa unatembea kwa umbali, yani unachelewa kukava yale majukumu. Kwa sasa hivi tunamshukuru barabara, tunaona hii hapa maendeleo, tunampongeza kwa juhudi, na sisi tunamwombea rais wetu, Mungu amzidishie imani. Lakini tuna maombi, barabara yetu ni mzuri, lakini haina matuta. Haina matuta. Changamoto ni hiyo tu, kwa sababu vifaa sasa hivi ni vingi, bodaboda ni wengi, msongamano pia unaanza wa njia hii ya Buyu, na mahitaji ya barabara sasa hivi yamekuwa ni muhimu. Kwa hiyo kero sasa hivi tunayoiona ni changamoto ya matuta, kwa sababu bodaboda kama bodaboda wanatembea spidi sana, yani natembea spidi, magari pia ni mengi, kuna malori sasa hivi yanapita huku, naona kama hivyo mnavyoona hapo. Kwa hiyo kikubwa ni kero ya matuta, ni hivyo tu yani.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo. Kipindi hewani Sema na Rais. Ewe mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto yako. Na sasa twende tukamsikilize Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Bi Khadija Hamis.
Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna anavyoendelea kuwatumikia wananchi na jitihada mbalimbali ambazo anazichukua katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Lakini pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mfumo huu wa kusema na Rais, mfumo ambao unawawezesha wananchi kupeleka malalamiko yao moja kwa moja, lakini pia na sekta na taasisi za serikali kuweza kuchukua hatua kwa yale ambayo yanalalamikiwa kupitia mfumo huo. Kwa upande wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, kuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata kupitia malalamiko ambayo yametumwa kupitia mfumo huu wa Sema na Rais, na miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na changamoto ambazo zilielezwa kupitia wananchi ambao wanaishi katika maeneo ya Chukwani Buyu katika suala zima la changamoto ya barabara, lakini pia wananchi ambao wanaishi katika maeneo ya Ndijani Mseweni pia nao ni kwa upande wa changamoto ya barabara. Lakini pia tulipokea malalamiko kupitia mfumo huu kwenye maeneo ambayo yana changamoto ya kutuama kwa maji ya mvua katika maeneo ya mtaro wa Mfenesini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kupokea changamoto hizi, wizara tulifanya jitihada za kutosha katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi, na kwa upande wa Chukwani Buyu tayari tumekamilisha ujenzi wa barabara na sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho katika kuweka maeneo ya mitaro kupitia maji, lakini pia kuweka njia za waenda kwa miguu, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ilikuwa inawakabili wananchi katika maeneo haya, barabara ilikuwa ishakuwa ya muda mrefu, ishamalizika ule muda wake wa matumizi, na ilikuwa ishaanza kufanya mashimo ambayo hata ukiatia viraka yalikuwa hayawezi kudumu tena kwa muda mrefu. Lakini pia ilikuwa kuna changamoto, hakuna njia za wapita kwa miguu, lakini pia kulikuwa hakuna mifumo ya kupitisha maji ya mvua. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho kukamilisha mambo hayo, na karibuni tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu barabara hii ile itakamilika na wananchi watapita bila ya matatizo yoyote.
Lakini pia kwa upande wa Ndijani Mseweni ilikuwa ni barabara ya fusi ambayo ilionekana kama ishakufa, lakini pia ilikuwa ni nyembamba, haipitiki. Nayo pia kupitia mradi wa barabara za vijijini tuliweza kukamilisha kutatua changamoto hii ambayo waliwasilisha wananchi wa pale, na kwa sasa barabara imekamilika, na jambo lililobakia ni kama vile barabara ya Ukuchukwani ni uwekaji wa misingi tu ya maji ili tuweze kuitunza ile barabara iweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia tulichukua jitihada kwa upande wa wizara kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya maji ya mvua yaliyokuwa yanaingia katika majumba ya watu katika maeneo ya Mfenesini kwa ujenzi wa mtaro, na mtaro ule umekamilika, twashukuru. Na kwa kipindi hicho changamoto ilikuwa na hasa kwenye mwaka 2020 ilinyesha mvua ambapo wastani wa nyumba 45 ziliathirika na wananchi walikosa makazi. Lakini pia barabara zilifurika kwa maji zikawa hazipitiki, na ile kalvati ambayo ilikuwepo pale iliziba kiasi ambacho kilipelekea usumbufu kwa wananchi kuweza kufanya shughuli zao za kawaida. Mtaro ule umekamilika na hatua zilizobakia ni changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza, ambapo kwa mpaka sasa mtaro ule upo chini ya mkandarasi ambaye kuna kipindi cha mwaka mmoja cha kuangalia kwenye changamoto ambazo zitajitokeza ili waweze kuweke sawa. Kwa changamoto zote ambazo ziko pale za kupasuka ile ardhi na kudidimia tutaziweka sawa na zitakamilika karibuni. Kuna suala zima la baada ya kukamilika miradi hii, kwa sababu penye mafanikio siku zote na changamoto hazikosi, kumejitokeza suala zima la uendeshaji wa vyombo vya moto kwa spidi kubwa, lakini pia kuna maeneo mengine yanahitaji kufunguliwa ruti za wananchi ili waweze kupata daladala na kufika kwenye maeneo yao. Kwa mfano kama eneo la Chukwani, wizara itachukua jitihada za maksudi na kuhakikisha kwamba inazungumza na watumiaji wote wa barabara ile au madereva wote kuhakikisha kwamba wanakwenda katika mwendo ambao wa wastani ili waweze kunusuru ajali za barabarani na kunusuru vifo visivyo vya lazima. Lakini tutachukua na jitihada nyingine tutakazoona zinafaa za kuweza kudhibiti masuala haya ili yasiendelee kujitokeza. Lakini pia tutaweza kuchukua jitihada ambazo zitatusaidia kukontrol magari ya uzito mkubwa yasiweze kupita katika maeneo yale, ili kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapata matunzo na zinadumu kwa muda mrefu ambao tumeutegemea kwa mujibu wa ujenzi wa barabara zile. Lakini pia kwa wananchi wa Ndijani Mseweni ambao wana changamoto kubwa ya kwamba hakufikiki vizuri kwa kupitia vyombo vya usafiri, kutokuweko kwa ruti ya daladala, nalo hili kama wizara tumelichukua na tutalifanyia kazi. Tutazungumza na mamlaka husika ambayo ipo chini ya wizara hii kuona kwa namna gani tutaweza kutatua changamoto hii ili daladala ziweze kufika katika maeneo yale na kubeba abiria ili kurahisisha shughuli za usafiri za wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo kwa hayo napenda nichukue fursa hii tena kushukuru mfumo huu na kitengo hiki cha Sema na Rais, na wao kwa jitihada ambazo wanazichukua na mashirikiano ambao wanatupatia sekta kwa kuhakikisha kwamba kwa pamoja, kwa umoja wetu tunatatua changamoto hizi za wananchi ambazo wanaziwasilisha kupitia mfumo wa Sema na Rais. Na sisi kwa upande wa wizara tunaendelea kuahidi kwamba tutatoa mashirikiano ya kutosha kutekeleza wajibu wetu wa kawaida ambao tumepangiwa, lakini pia ikitokezea kwamba kuna malalamiko yaliyowasilishwa kwenye mfumo huu, kutoa mashirikiano ya kutosha kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi kwa wakati. Pia napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wananchi, lakini pia kwa taasisi za serikali kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwa pamoja katika kutunza na kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa katika maeneo yote ya miundombinu ambayo tumeiweka, miundombinu ya barabara na mitaro hiyo ya maji, kwa sababu jitihada zilizofanyika ni kubwa sana. Serikali imetumia fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba inafikisha huduma hizo kwa jamii. Na suala la matunzo ya barabara na maeneo mengine ya usafi na vitu vinavyofanana na hivyo si jukumu la serikali pekee, ni jukumu la wananchi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba miji yetu inabakia kuwa safi na inabakia kuwa salama. Lakini pia kwa upande wa taasisi za serikali, hususan tawala za mikoa na serikali za mitaa, pia wana wajibu wa kushirikiana na sisi na pamoja na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunazitunza barabara zetu na tunatunza usafi katika maeneo yetu ya miji na hususan kwenye miradi hii ambayo tumeitaja. Lakini pia nitoe wito huu kuwaomba wananchi kwamba wawe makini sana kujenga katika maeneo ambayo ni hatarishi kufikiwa na mafuriko na maafa kama haya kama yanayotokea katika maeneo yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kujenga katika maeneo ambayo ni salama ili kuweza kujipunguzia wao changamoto ambazo si lazima, lakini pia kuipunguzia mzigo serikali kuingia gharama ambazo si za lazima katika kuhami Maafa yanayotokea katika maeneo ambayo ni hatarishi na maji ya mvua. Asante sana.
Kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali, mimi na wewe tukutane tena juma lijalo.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Binafsi nikaamua kwa usiku ule, nikasema wacha nitumie muda huu kuingia Play Store, nika download ile program ya Sema na Rais. Kuna maelekezo pale yananipa, nikaamua kuyafanya.
Alikuwa anasikitika tu, mama mimi nitaenda wapi? Mama mimi nitasaidiwa na nani? Mama mimi nitafanya nini? Kwani uko kwenye mafao yenu uko vipi? Mama ndio unaona kama tukaenda tunazungushwa kila siku kesho, kila siku kesho kutwa.
Baada ya kuona hivyo nikaufungua mfumo nikausoma, nikawashauri wenzangu katika familia ambao ni mzee wangu na ndugu zangu ambao ni warisi wenzangu. Wakanishauri tupeleke malalamiko yetu. Na nilipopeleka tu sikuchelewa kupata majibu yani.
Mie ndo nilopeleka complain kwenye app ambayo ya Sema na Hussein Mwinyi. Hii app nilifahamishwa na rafiki yangu kupeleka hii complain baada ya mizozo mengi iliyotokea, nikaona why not kujaribu.
Alhamdulillah, walopopeleka hiyo complain wamefanya mambo yamekuwa urahisi sasa hivi, lakini still tunashukuru mpaka hapa tulipofika kwa yeye usaidizi wake amefika pale pazuri.
Ukweli wakfu tulifuatilia kwa kipindi kirefu, takriban miaka miwili hivi, tunaenda tukirudi, tunaenda tukirudi, na hakukuwa na mafanikio. Lakini baada ya awamu hii ya 8 ulipokuja mfumo wa Sema na Rais, mi baada ya kuona ile system nikajaribu kuingia katika system kama majaribio.
Sisi katika dini yetu, jambo la mwanzo tuliosisitizwa ni jambo baya sana ambalo litatupeleka katika pahali pabaya, kula mali ya yatima. Sio kwa kaka, sio kwa baba, sio kwa jirani. Na ni fadhila kubwa sana utazipata ukimsaidia yatima.